Simba leo ameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kwanza wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally ameweka wazi nini hasa kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho wakiwa nchini Tanzania. Kubwa zaidi, Simba hapo kesho wataanza safari mishale ya saa 10 kuweza kuelekea Libya, zaidi kuweza ukipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli huko tarehe 15 Jumapili hiyo. Wanatazamiwa kushuka dimbani katika mwanzo kabisa wa kampeni zao kuelekea michuano hii ya kimataifa kuhakikisha kwamba wanaenda katika hatua ya makundi. Tunafahamu ya kwamba Simba hawakuanzia katika hatua ya awali, hivyo mambo yanaenda kuanza mwanzo kabisa kwa upande wao katika michuano ya kombe la shirikisho mara baada ya kuweza kudondokea huko wakishushwa na Azam FC ambao waliibukia kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, na Simba kuweza kumaliza kunako nafasi ya tatu. Ahmedally ameweka wazi kwamba ni kweli kwa sasa hivi kikosi cha Simba kina wachezaji wenye majina machanga, kwa sababu tunafahamu almost wachezaji 13 wapya, lakini pia katika umri wao walizingatiwa kwa kiasi kikubwa. Asilimia kubwa ilikuwa ni chini ya umri wa miaka 25 waliweza kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wakiwa na project ya kufanya makubwa kwa upande wao kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuwatengeneza na kuwa na kikosi ambacho kitakuwa na damu changa, lakini kikosi ambacho kitakuwa imara na kuweza kuirudisha Simba ambayo imepotea kwa kiasi kikubwa kunako kiwango misimu mitatu mfululizo wakipoteza makombe makubwa kwa upande wao. Hivyo ameweka wazi ni kweli wana majina machanga kunako kikosi chao, lakini haitakuwa ni sababu ya wao kutokufanya vyema kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo ratiba iko hivyo kwa kikosi cha Simba, wataondoka hapo kesho rasmi kuendelea na kampeni zao, na kubwa zaidi wataendelea katika kampeni hiyo kwa sababu hautaishia Libya, pia wataunganisha na safari nyingine ambao wanatarajiwa kwenda huko kwa kama ambavyo ameweza kuzungumza afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally. Wako tayari, tunafahamu walikwisha kucheza michezo ya kirafiki miwili dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, lakini pia dhidi ya JKT Tanzania ambayo kocha alihitaji michezo hiyo ili kuendelea kujiimarisha na kuhakikisha kikosi chake kinaendelea kuwa imara zaidi. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, tuambie maoni yako kuelekea huo mtanange dhidi ya Al Ahli Tripoli. Unaiona wapi Simba na kikosi chake ambacho iko nako sasa hivi? Tujuze. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.